Certified by WHO. Unaweza ukaniita pia Dr. Mbaraka Mbwambo. Nina certificates almost 17 za Shirika la Afya Duniani, moja katika Watanzania wachache ambao wanatambulika kutoa ushauri kwenye maradhi yasiyoambukiza, na mimi nimo. Kwa hiyo tunapata nafasi ya kuweza kubadilisha taifa, taifa la vijana wenye nguvu. Taifa la vijana wenye nguvu halijengwi na watu, bali linajengwa na fikra njema. Hakuna kitu kinachoweza kukupa mafanikio kama kuwapata watu ambao wana uwezo wa kugusa maisha yako. Maisha ni nini? Kila mmoja ana tafsiri ya maisha kwa upande wake. Kila mmoja ana tafsiri ya maisha kwa upande wake, na kila mmoja ana maana ya maisha kwa upande wake. Ziko nyakati hata wewe brother yangu ambaye upo hapa, hata wewe dada yangu ambaye upo hapa, hata wewe kaka, baba na mama ambaye upo hapa, kuna nyakati najua Mwenyezi Mungu amekupitisha kwenye nyakati ngumu sana. Natambua hilo. Na kitendo cha wewe kuingia katika session hii, tambua tu kuwa yale maombi yako ambayo ulikuwa unayaomba kwa muda mrefu, siku ya leo katika kikao hiki wako malaika ambao wanaandika na wanapokea maombi, na kwa hakika unachokitaka kitapatikana. Ziko siku ngumu sana ambazo najua ulizipita na ulikuwa na maswali ambayo hakuna anayeweza kuyajibu. Ziko siku ngumu ambazo najua ulizipita na hakuna mtu ambaye alikuwa anakuelewa. Lakini nikwambie tu, kwa kuwa katika hii session nakuelewa sana mimi. Tunakuelewa sana wewe, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo tunavifanyia kazi ni changamoto za kimaisha na namna ya kukabiliana nazo. Aliwahi kusema Mark Twain siku moja, alisema hivi: the survival of the fittest. Namna ya watu watakaoweza kupambana na maisha yao ya kesho, watakaoweza kusurvive, kuishi, akasema is the only who will be most to adaptable. Ni wale ambao watakaokuwa na uwezo wa kupokea mabadiliko. Kijana anauliza, kaka, nitafutie kazi mimi. Unamuuliza, je, nikikupa nafasi ya kwenda kuuza aiskrimu pale katika kushika maderi yale unayoweza kutembea nayo kwenye foleni, unaweza kufanya? Anasema ndio. Unamwambia, nikikupa kazi ya kwenda kubeba kokoto pale, unaweza kufanya? Anasema ndio. Unamwambia tena, nikikupa kazi ya kwenda kununua mtumba saa 11 alfajiri pale Karume, unaweza? Anasema ndio. Unamwambia tena, nikikupa kazi ya kufundisha akili yako ili uweze kufanya mambo kwa kutumia uwezo wako wa kufikiria, unaweza? Anasema hapana, hilo siwezi. Nikikuuliza ama wewe ukimuuliza mtu maswali kama hayo matatu na hili la nne akajibu hivyo, futa namba yake haraka. Huyo ni mtu ambaye ana poverty mindset. Amejenga nguzo za chuma za akili ambayo haina uwezo wa kunyumbuka ikapata mafanikio inayoyataka. Mwanadamu mwenye uwezo wa kufanikiwa, na huyu ni Mungu ndio anayesema. Kwa nini katika vitabu vya kiimani vyote vinaanza na neno? Kwa nini kule katika kitabu cha Biblia kunasema hapo mwanzo kulikuwapo na neno? Unajua neno maana yake nini wewe? Kwa nini katika Qur'ani kule aya ya kwanza inashuka inasema ikra, soma? Unajua maana ya kusoma wewe? Mtu mwenye mafanikio sio mtu mwenye kutumia mabavu, bali ni mtu mwenye kuituma akili yake katika namna ambayo ni ya muujiza. Hautaweza kufanikiwa na kutajamalika kufika kwenye mafanikio kama hautakutana na watu wenye uwezo wa kufikiria na kama hautakutana na watu wenye maono. Changamoto ni kwamba watu hao ukikutana nao, kama hautakuwa una connect, unafanya pairing, kama nilivyotanguliza yale maswali matatu na la nne, wanakuterminate, wanakufuta, wanakutoa. Ukikutana na mtu mwenye fikra nyingi, mtu mwenye mipango ya kukupa, usimwambie nipe kazi. Kazi unayo ya kufua na kula, kazi unayo ya kulala, ipo. Mwambie nipe fikra zitakazoweza kunivusha nikayapata yale ninayotaka kwenye maisha yangu. Nitakufungulia kwa shairi moja katika fani zangu mimi pia ni kuandika mashairi. Shairi hili linasema hivi: akili si mali kitu, fikra zangu zinanitesa. Binadamu wamekosa utu, nafsi zao kuzitesa.
Muda haukuthubutu ila shida zimekutesa. Si kisu ilhali ni butu, unapokata kinakutesa. Leo ni siku bora kwa hakika, inajieleza. Mwisho wa shairi. Power to influence his own subconscious mind. Nguvu ya binadamu kuweza kujipa nguvu ndani yake kuweza kuyatimiza malengo yake na mafanikio. Usifikiri ni kitu cha mzaha sana kumwambia mtu aache usingizi anapiga kelele. What a nonsense. Mtu mwenye kutaka mafanikio ya kiimani anaamka asubuhi na amka usiku saa 9 kuomba. Tunafundishwa kwenye Arkad kule, the richest man in the Babylon, anaambiwa nipe siri ya kupata utajiri. Anaambiwa nipe siri ya kupata utajiri. Arkadi anasema nini? Unajua, Arkadi anasema mimi nimefundishwa na babangu niamke saa 8 za usiku, saa 9 nifanye maombi. Saa 9 nifanye maombi. Na babangu ameniambia ikifika asubuhi kabla jua lichachomoza, mawingu mekundu yakipangaza, nitoke nje kutafuta maisha. Wewe ni kijana gani? Ni mtu gani wewe ambaye unauabudu usingizi? Hivi unajua umepishana na dua ngapi ulizoziomba? Mafanikio ni kiumbe, na kupa siri leo, mafanikio ni kiumbe na huja kwako mara mbili kila siku. Na kinagonga mlango, kinakuuliza unataka nini? Mara ya kwanza mafanikio yanakuja saa 8 za usiku wakati unakoroma umevuta shuka. Mafanikio yanakuja usiku, yanakugongea mlango, wewe unakoroma tu. Unakoroma, akili yako imekufa. Umelala, umekufa mwili, umekufa mpaka roho. Wewe ni mtu wa aina gani wewe? Wewe unahitaji maombi. Maombi haya hauna uwezo wa kuyapata katika sehemu yako ya ibada. Maombi hayo unatakiwa uyapate katika session kama hizi. Unapokutana na watu ambao Mungu ameonyesha njia, wewe ukikaa karibu njia zako zinafunguka. Wewe unahangaika sana rafiki yangu. Wewe hujiulizi kwa nini maisha yako yanakuwa magumu. Unafikiri ni kawaida hii? Kuna vitu vinaendelea katika kivuli chako, lakini hauvioni hivyo vitu. Uwezo wa kutuma akili yako ifike kule unapotaka. Hapa tunaingia kwenye somo letu. Nisikilize kwa makini sana. Success is personal. Mafanikio ni kitu binafsi. Usiwaze unapokuwa na kundi kubwa la watu ukawa unaangalia angalia. Unaelewa? Unaangalia angalia kwamba tunafanikiwa na nani? Success is personal. Mafanikio ni binafsi. Ndiyo maana moja katika zile sheria za kuyapata mafanikio makubwa ni stop being a boring giver. Acha kuwa unasaidia mpaka unamkera aliyekuumba. Unajaribu kuchukua majukumu ya Mwenyezi Mungu katika mkono wako, utapata tabu kwenye maisha. Sio kazi yako wewe. Stop being a boring giver. Success is personal. Acha kusaidia sana. Watu wamefungwa jela kwa sababu ya kusaidia sana. Watu wamepoteza kila kitu kwenye maisha yao kwa sababu ya kusaidia sana. Wewe nani anakusaidia? Ukianza kuona kuwa kila unachofanya kitu unauliza mbona hawanisaidii, mbona hawaoni, na jua kabisa wewe unaboa kwenye kusaidia, na hiyo ni ishara Mungu anakuonyesha. Unapoanza kuangalia ukiwa na shida hakuna anayekusaidia, manake wewe unaboa. Na wewe una roho laini sana, roho yako nyepesi kama sponge. Anza kuwa na moyo mgumu. Anza kuwa na moyo mgumu kama mama Mariamu. Anza kuwa na huo moyo mgumu kama Mary, mama wa Jesus. Anza kuwa na huo moyo mgumu. Anaulizwa, anasema Mungu, nina njaa, ninakula vipi? Mwenyezi Mungu anamtumia neno, anamwambia tikisa hicho kipande cha mtende ulichokiegemea na utapata tende za kula. Mwanamke anafundishwa ugumu, anafundishwa kuwa mgumu, sio mtu laini laini wa kusaidia saidia tu. Success is personal. Kama unataka kufika kwenye ufalme wa Mungu, lazima ujiangalie mwenyewe katika imani yako. Uende msikitini, kanisani, utoe sadaka kwa ajili ya nafsi yako. Uende katika kituo cha yatima utoe sadaka kwa ajili ya nafsi yako. Ama uende hospitalini ukasaidie watu kwa ajili ya nafsi yako. Ama ufundishe kwenye session kama hizi online kwa ajili ya nafsi yako. Baraka ziko sehemu nyingi sana na sadaka.
Sio tu zile unazozifikiria wewe. Sisi katika imani tunaambiwa alilmu intafau bihi ilayhi, elimu yenye kuwafaa watu wengine ni sadaka. Kitu hicho, mafanikio ni personal. Ziko ngazi sita zinazoweza kukupa wewe mafanikio. Ngazi ya kwanza ya kuipanda hii inaitwa self image, namna unavyojiona. How do you see yourself? Wewe unajionaje? Ukijiangalia unajionaje? Kwa mfano hapa nakuuliza swali tu la kizushi, wewe unajionaje? Kama nafsi yako imekuja neno mimi mjinga, ni kweli, inabidi uanze kuuondoa ujinga. Kama nafsi yako inakwambia siwezi kuendesha gari, ni kweli, anza kujifunza. Kama nafsi yako inakwambia mimi sina akili, anza kuitafuta akili. Kubali nafsi yako inachokwambia, then pokea mabadiliko hayo. Hii inaitwa self image. Viko vitu vitano vitakavyoweza kujenga uwezo wako wa namna unavyojiona. Watu ninaokutana nao mimi ni watu wenye changamoto ya wanavyojiona. Watu wengi ninaokutana nao, na kazi kubwa ninayoipata ni kazi ya kuwafundisha watu waweze kujiona vizuri. Tunaelewana? Waweze kujiona vizuri. Hapa ninakufundisha wewe, lakini hapa niko na mwanangu anaitwa Harun. Unamwona huyu, na yeye anajifunza. Ninamfundisha huyu mtoto awe professional coach na namfanya awe mentor katika umri mdogo sana wa miaka 6, kwa sababu nataka nitengeneze mtu atakayekuja kuwa ni mtu katika watu, na Mungu naamini anaisikia dua yangu, sema amin. Self image ya kwanza inasema feeling. Wewe unajisikiaje unapokuwa una shida? How do you feel? Hivi unajitazamaje unapokuwa una shida? Hisia zinakufanya uonekane unavyotaka kuonekana. Kama ni mtu ambaye hisia zikikupata mbaya, wewe unaanza kusonya na kutukana, wewe ni mtu ambaye utakuwa ni rafiki wa Allegorical Devil, shetani anayependa matatizo. Kama utakuwa ni mtu unayeshukuru Mungu na kuangalia namna ya kufanya, wewe utakuwa ni mtu unayeongozwa na malaika na Mwenyezi Mungu atakushika mkono. Hisia zako zitajenga unavyoonekana. Namba 2, observing, namna unavyoona mambo. Unaonaje ukiwa unaona watu wanafanikiwa fanikiwa, unaona watu wanaendesha endesha vitu vizuri, unaona watu wanapika kuku zinanukia, wewe unajionaje? How do you observe things? Unaonaje unapoona vitu kama hivyo? Huyo ni wewe sasa. Kama ni watu katika watu ambao wana roho fulani ya hasadi, unapomwona mtu ana kitu unaanza kukunja sura. Wewe, Mwenyezi Mungu atafunga vitu vingi sana utavipata. Nukta namba 3, smiling, tabasamu lako. Moja katika vitu vitatu vitakavyofanya uweze kuyapata mafanikio, kimojawapo ni tabasamu. Sura yenye bashasha, sura yenye ukunjufu wa kiimani. Hata unapoelekea matatizo na unapofanya ibada na maombi, hakikisha sura yako ina tabasamu. Tabasamu litakuonyesha vile ulivyo, kama ni mtu wa mafanikio ama si mtu wa kufanikiwa. Namba 4, empathy, imani yako na jinsi unavyokuwa ni mtu wa subra, namna unavyoweza kuhisi matatizo ya watu na kuhisi matatizo yako ya kesho kabla hayajaja. Watu wengi ni rahisi kuweza kujua matatizo ya watu. Kuna aina ya watu ambao hawana empathy. Unakuta mtu hujaonana naye muda mrefu, anakuona, ese, naona umekonda kweli, naona umekonda. Ukimwangalia yeye kakauka kuliko kaukau zinazouzwa 500 za wanafunzi wa primary, kaisha. Lakini anakwambia wewe, naona umekonda sana. Hawa ni watu wabaya sana. Unapokutana na mtu wa staili hiyo, yeye anaanza kukuona katika namna ya kukonda, anaanza kukuona na kama umechoka, si vipi siku hizi, yeye kaisha. Watu wabaya sana hao, ni watu ambao hawana empathy, hawafikirii wanachokiongea wewe utakihisije, si unanielewa? Hawafikirii wewe wanapokiongea kitu wewe unahisi nini. Hawajali kuhusu hisia zako. Unasikia tu umekonda, naona umekonda kana. Unamwangalia, unampandisha, unamshusha, afu unasema mbona yeye kachoka sana, ndevu zimekaa kama mavumbi. Unamwangalia, mbona kachoka sana, ana vikinda mdomoni. Lakini kwa sababu wewe una empathy haujibu, unamwambia tu maisha, alafu unamaliza. Usiwe ni mtu wa namna hiyo ambaye kila unapoona watu unaona vitu vibaya. That's very danger, ni hasadi hiyo. Namba 5 inaitwa infinite intelligence.
Jinsi unavyojiona wewe mwenyewe, unahisi vitu gani unapotaka kufanya mambo yako kwa jinsi unavyojiona. Ni mtu unayejiona unaweza au ni mtu ambaye maisha yamekushughulikia unajiona hauwezi? Siku zote hata mimi namfundishaga mwanangu, ninapompa jambo la kufanya, anaposema siwezi, namwambia usiseme siwezi, sema ngoja nijaribu nione itakuwaje. Na hivyo ndivyo unavyopaswa hata wewe kufanya. Ngoja nijaribu nione itakuwaje. Si ndio hivyo Haruna nakwambiaje? Tunagombana akisema neno siwezi, tunagombana. Tena nakuwa mkali sana kwa sababu ninahitaji ajenge uwezo wa kuona infinite intelligence, uwezo wake wa kufikiria ambao sitaki kuupa mipaka. Unajua tumeshaandaliwa katika mfumo wa elimu unaotufanya tusiweze kuwa na uwezo wa kufikiria zaidi ya tunavyotaka sisi. Miaka 20 unamaliza chuo, una vyeti vinne, cheti cha la 7, form 4, form 6 na cheti chako cha chuo. Mimi nimeingia katika elimu tofauti na elimu hiyo, ndani ya miaka mitatu minne nimetengeneza vyeti nje ya taaluma nilizozisoma chuoni na vyeti zaidi ya 50. Zaidi ya 50. Kwa nini? Kumbe elimu inayofundishwa shule inakubana uweze kutumika sehemu fulani kama spana, inakuandaa kwenda sehemu fulani kuajiriwa ufanye kitu kimoja. Kumbe you can become anything you want in the life. Wewe unaweza kuwa mtu yoyote unayetaka kuwa kwenye maisha, lakini ulibanwa. Mtu anakuja sasa ofisini, bro, mimi bwana nataka nijiongeze, nimesoma mimi na degree. Anatoa cheti chake kimoja, namwambia hicho cheti sisi huku tunakifananisha na leso ya kufutia jasho au tishu. Unamvutia album ya vyeti 60 afu unamwekea mezani, unamwambia hemu angalia kati ya wewe na mimi nani anastahili kupata kazi sokoni. Kwa nini? Kwa sababu tuna elimu kubwa zaidi inayoweza kutupa mafanikio kuliko ile tulioisoma, kwa sababu ile tulioisoma sio practical kwenye ulimwengu huu, haifanyi kazi. Lakini sasa nani anakwambia? Ndio mtu anaambiwa katika ulimwengu huu ili elimu zifanye kazi, amka mapema, anabisha. Watu wanalala, matajiri hawaamka. Wewe vipi wewe? Umebahatika kuwa na matajiri? Umebahatika? Katika cycle yako una bilionea hata mmoja mwenye bilioni 7, 8, 9 umewahi kuwa naye, kuwa na urafiki naye? Tumeshakaa nao watu, tupo nao karibu, tunajua. Tumesoma vitabu vyote, hakuna kitabu hata kimoja hata cha dini kinachokuendekeza ulale. Mapasta kibao natia makofi watu makanisani. Makofi, unalala mpumbavu, unalala unatia makofi tena umekaa mbele. Maskini unalala, unalala, umechoka asubuhi. Ulikuwa unafanya nini usiku? Tunachokifanya sisi hatutaki kujua, ila tunachotaka wewe uamke mapema. Sawa. Kwa hiyo hii ni self image. Hivi vitu vitano nilivyokuelezea hapa vinajenga sura yako tunavyokuona. Yaani mimi nikikuona jinsi unavyojihisi, jinsi ambavyo unavyoangalia angalia mambo yako, jinsi unavyotabasamu, jinsi ulivyokuwa na imani katika roho yako na jinsi unavyofikiria, nina uwezo wa kujua kwamba wewe umeathirika kiasi gani kwenye self image. Sasa nataka nikuandae kuwa tajiri. Nataka nikuandae uweze kuwa ni mtu unayefanya mambo yako yafanikiwe. Kabla sijakufanikisha kujitengeneza ukajiona vizuri kwenye kioo, imeisha hiyo. Kawaida unajikuta wewe ni wewe, lakini kwenye kioo unajiangalia unajiona umevaa koti la kuchinjia kuku. Maanake wewe uko bucha. Unaelewa balaa hilo? Hiyo self image. Self image, kuna mtu anajiangalia yeye anajiona yuko sawa, lakini kwenye kioo akijiangalia anajiona ni fundi gereji, amejaa oil, amechafuka. Kawaida mtu anajiona yeye ni yeye, lakini self image alionayo haivuti. Hii inaitwa nyota ya mafanikio. Huna nyota wewe, nyota yako imekufa. Ndiyo maana ya self image, huna nyota. Nyota yako inatakiwa isafishwe. Inasafishwa vipi nyota? Inabidi utoswe kwenye session kama hizi, uunguzwe, akili yako ichomwe, ibabuliwe, takataka ziondoshwe, zitupwe, akili yako ifikirie upya, ipate kuchipua upya. Moja katika mafunzo aliyatoa Zig Ziglar kwenye kitabu chake kinaitwa See You at the Top. Kuna topic maalum pale ndani inasema feeding the mind, kulisha akili yako. Moja katika watu akaulizwa, unajua maana ya kufeed the mind? Akasema hapana. Coach Ziglar akamuuliza, hivi jana ulikula chakula? Akasema ndiyo. Juzi ulikula? Ndiyo. Akasema mwezi uliopita ulikula, leo umekula, kesho utakula. Akamuuliza, kwani jana ulivyokula kwani kilikuwa chakula kibaya au sio kizuri mpaka ule tena na kesho? Akasema kula si kawaida. Akamwambia, na akili yako inatakiwa ipate mafunzo kila siku kama chakula.
Ndio maana katika mafanikio, in the success world there is no ending of learning. Hakuna mwisho wa kusoma. Neno linasomwa kila siku itwapo leo. Hakuna level tunafika. Hata mimi coach mentor nikasema nimefika mwisho kwenye kusoma, ninasoma kila itwapo leo. Kwa nini ninasoma kila itwapo leo? Kwa sababu ninajua kwamba I have to feed my mind. Inabidi akili yangu niilishe, na niilishe akili yangu diet sahihi, diet yenye proportional. Tuna diet za aina mbili katika upande wa akili. Tuna macro mindset, alafu tuna micro mindset. Macro mindset unapata mafunzo kutoka kwenye coaches kama hivi, kwenye seminar, kwenye mialiko. Na micro unapata semina kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kuna macro learning na kuna micro learning. Macro mafunzo ya kidunia kwa watu wenye uwezo wa kukufundisha, na micro ni mafunzo ya kiimani ambayo Mungu anakupa kwa kukaa kwenye vitabu vyake. Kwa hiyo ukikosa diet sahihi ya kuweza kuyapata mafanikio, sahau kuhusu kitu kinachoitwa mafanikio. Kwa hiyo ziko 6 ladders of success, ngazi ziko sita. Katika ngazi hizo sita, ngazi ya kwanza ndio tumeisoma leo, moja tu inaitwa self image, na ndio hivyo vitu vitano nilivyokupa. Ngazi zilizobakia mbili, tano ni your relationship with others ambayo hatutajifunza leo, nakupa tu highlight. Namba 3 ni goals, namna ya kuweka malengo. Namba 4 attitude, mtazamo yako unavyofikiria. Ndio kama watu kuamka, yeye anaona kulala fresh kuliko kunini, it's okay, ni attitude yake ndio itamfanya maskini. Namba 5 work on activity philosophy, mipango ya kazi jinsi inavyofanywa. Lakini namba 6 ni desire. Mwisho nafunga kwa kusema hivi: there is nothing danger a human have discovered than knowing himself. Hakuna kitu kinachotisha alichowahi kukigundua binadamu na kitakachoweza kumpa mafanikio cha hatari kama kuweza kujijua yeye ni nani. Tunataka kupeana fursa ya biashara tuweze kuingiza pesa, lakini kuna masomo unatakiwa ujifunze kama series. Huwezi kupewa fursa tu, hautaielewa kwa sababu wewe bado akili yako haijajielewa. Niko na brother yangu mmoja yupo hapa, anaitwa Marco, nafikiri yupo hapa. Marco ni mmoja kati ya watu ambao walihudhuria session kadhaa kabla ya kuingia kwenye biashara, na baada ya kuzihudhuria hizo session alijiona ni wapi anaweza kukaa, na baada ya kuingia kwenye biashara mpaka sasa hivi hajawahi kujutia. Kwa nini? Kwa sababu kuna session alipaswa kuziingia. Tunaweza tukapeana mipango ya biashara hapa, lakini wewe self image tayari una husda, wewe umejaa nongwa, umejaa vivuli vya watu ambao ulilala nao, waliolala na watu zaidi ya 100, umebeba majeraha ya mashetani na roho chafu nyingi. Kuna siku nitakuja kutoa somo hapa namna ya kuzitoa roho chafu. Kuna somo maalum nitakuja kulitoa. Kuna mafunzo nitakuja kuyatoa hapa. Kuna namna unatakiwa uoge maji. Tutapeana maelekezo tena kwa video kabisa, nitakuonyesha. Utasema maneno haya na utaenda chooni utaoga. Na hizo nuksi ambazo unazo, nyota hiyo uonekani ukipita, ndugu yangu, unaweza hata ukagongwa kwenye zebra au uonekani, una kivuli, Wewe unatishiwa mpaka na mbu, mbu anakupiga mkwala usiku, mbu anakutesa. Wewe unateswa mpaka na tumbo, tumbo lako mwenyewe linakutesa. Wewe unateswa mpaka na godoro, godoro linalia nywi nywi nywi, kitanda kinalia nywi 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 nywi. Kuna siku chaga zitaongea hizo, zitakwambia oya bro, mbona kama unazingua hapo juu, ushanielewa? Wewe unateswa na vitu visivyokutesa, yaani mpaka nzi anakuchimbia mkwara, afu umekaa tu umerelax tu, mshikaji wangu. Kwa hiyo leo tumejifunza somo hili muhimu sana ambalo ni namna ya kujenga self image. Na ninafurahi sana wewe ambaye umewahi kuhudhuria hapa. Hizi ni series za mafunzo ya kujitambua. Tukifanikiwa kujitambua, chochote tunachotaka kukifanya kitafanikiwa. Katika psychology ya biashara, psychology ya mafanikio, takwimu zinaonyesha watu wote wanaoanza biashara au hatua za kutaka kufanikiwa wanashindwa ndani ya mwezi mmoja kwa sababu tu hawakupitishwa kwenye hatua za kujitambua. Ukijitambua, unafanya chochote, unakuwa yoyote na unafanikiwa kwa kila kitu unachokitaka. Lakini usipojitambua, utafanyishwa chochote, utapelekwa popote na utashughulikiwa vyovyote kwa sababu haujajua unachokitaka. Leo Ni siku ya baraka mimi na wewe kuwa hapa. Usinisahau katika maombi yako, nina kazi kubwa sana ya kuifanya kwenye taifa hili na vijana, kina mama, kina baba, wazee. Wewe ambaye uko Dar es Salaam, nakupa mwaliko official siku ya kesho saa 6 mchana tutakuwa tuna session pale ofisini kwetu mtaa wa Tandamti na Lumumba Mnazi Mmoja. Hizi session kwa kawaida huwa zinakuwa na gharama. Mimi nikikutana na mtu personal one to one na charge zaidi ya 100,000, 2, 3 mpaka milioni. Lakini wewe umepata nafasi hii kwa sababu umechaguliwa kuwa katika sehemu ya watu watakaoweza kubadilisha maisha yao. Jikusanye na kumaliza kwa kusema kauli ya mentor anaitwa Jim Rohn, anasema surround yourself with the reminder of dreams. Jikusanye na watu wanaokukumbusha kuhusu ndoto zako. Alafu anasema hivi, don't share your big dream with a small minded people. They will fail you before you start. Usishirikishe ndoto zako na watu wenye akili ndogo kama za mbu, kwa sababu watakufelisha kabla haujaweza kuanza. Mungu akubariki kwa kuwa hapa, na imani maombi ambayo ninayaomba mimi kwangu nawe yatakufika na utapata mafanikio unayoyataka. Usikose series ya sessions zinazofuata. Siku ya Jumatano tutaenda kupeana fursa sasa ya biashara. Sisi tunafanya nini kuingiza maokoto. Siku ya leo sikuringishii, si kwa ubaya. Manake watu hawachelewi. Sema unatamba, kochi unatamba. Leo nilitoka mimi kidogo kidogo nichelewe kwenye session. Nilikuwa nimelala zangu nyumbani, kuna watu wakataka supplement leo. Nimeenda nimefanya biashara, kibunda hichi hapa. 570,000. Nimelala zangu nyumbani, sina hili wala lile, mtu anapiga kwenye changamoto za nini, aliangalia video zangu za changamoto ya mifupa, akataka full package mbili. Nikatengeneza pesa hii hapa 570,000 cash. Hii hapa wala sijaenda kuiweka, niko nayo cash. Nimelala zangu nyumbani, kaangalia mtandaoni huko, kapiga simu, kafanyiwa delivery. Nashukuru Mungu mambo yakaenda jinsi yalivyoenda. Kwa hiyo tengeneza thamani, usitafute vitu vya kufanya, jitengeneze. Utafanyishwa vitu vingi, utachakazwa kwenye dunia. Tengeneza thamani. Success is attracting. Mafanikio ni kuvutia. Watu wakivutiwa na wewe wanalipa gharama yoyote unayoitaka. Kama mimi nilivyokuvutia wewe, na leo tupo hapa tunajifunza. Mungu akubariki ndugu yangu, ninakupenda na wewe nipende, niweke kwenye maombi yako. Bila maombi yako na mimi siwezi kwenda popote. Narudisha maiki kwa Dr. Jackson. Kaka yangu Dr. Jackson, naomba urudishe, ni ushike hii maiki ili uweze kupokea maswali, mwongozo, alafu twende katika kufunga session tuweze tukapumzike, tuingie kesho kwenye majukumu yetu ili tusije tukaingia kwenye wale vijana wanaoshindwa kuamka asubuhi. Asante sana, Mungu akubariki.